Kiukweli tunajivunia sana na tunajivunia kwa matokeo ambayo tunayapata kwa sababu tunawaamini sana wachezaji wetu sana. Tuna timu nzuri, tuna timu bora, yaani timu yetu sisi imekamilika kila idara.
Okay.
Kwa hicho ndo tunajivunia, na ndio maana hata safari zetu tunazoenda tunakuwa na uhakika wa matokeo. Sisi tumebakiwa na mechi mbili na wao wamebakiwa na mechi tatu. Kwa hiyo maana kila mtu ashinde mechi zake mbili
Nyinyi mmebakiwa na mechi ngapi? Mbili. Ambazo ni
ambazo ni Dodoma na Tanzania Prison.
na wao
Basi wao wamebakiwa na mechi tatu ambao ni Singida,
Singida na Kegul na Kagera Sugar.
Kengoli na Kagera Sugar.
Ndio. Mechi ya tarehe 15 hamchezi.
Hamna mechi tarehe 15. Hatuchezi. Hiyo mechi imeshaisha.
Imeshaisha eh?
Kwa majina naitwa Kitiga Mohamed, ni makamu mwenyekiti Group Admin Safari.
Kutoka kwenye tawi la Group Admins Tanzania kuna kitu kinaitwa Group Admins Safari, na wewe ndio makamu mwenyekiti wao. Tuambie ni kitu gani ambacho mmekiona kwenye safari zenu tangu mmeanza mpaka hapa mlipofikia?
Sisi kitu ambacho tumekiona na tumefanikiwa mpaka sasa hapa tulipo ni kufanya mapinduzi kwenye safari. Tumefanya mapinduzi makubwa sana, na hicho ndio kitu ambacho sisi tunajivunia mpaka sasa.
Mapinduzi, unaweza kutuambia ni mapinduzi yapi?
Kwanza mapinduzi tuliyofanya na mpaka sasa hivi kuna baadhi ya matawi ama magrupu wanaiga ni kufanya safari zetu zile kuwa bora. Tunapoandaa safari, manake kuna hii ya kulala bure, kula bure, kila kitu tunachokifanya kuna baadhi ya watu wameiga, kwa sababu hii imerahisisha sana msafiri kusafiri kwa gharama nafuu. Manake ni kwamba mfano ukitoa shilingi labda 40,000 unasafiri, unakula, unalala, unafanya kila kitu. Kwa hiyo tumefanya hayo mapinduzi na hichi kitu ndo tunajivunia, na matawi mengine sasa wanafanya kitu kama hicho. Kiukweli Group Admin Safari tunajivunia hicho kitu.
Wanasema ukichonga njia, ukiona watu wamekuwa wengi wa kupita, inabidi ubadilishe njia. Nyinyi kama Group Admins, ni kitu gani ambacho Group Admins Safari, ni kitu gani ambacho mnatarajia kukianzisha sasa cha tofauti na hichi ambacho mmeanzisha na watu wengine wamefuata?
Sasa hapo ukisema hivyo manake tuseme hapa, tukisema sasa hivi manake watu sasa watakuja watafanya hicho kitu.
Wata overtake.
Kwa hiyo manake sasa hii ipo kikamati zaidi, ipo kimkakati.
Wata overtake. Ipo kimkakati.
Manake msimu unaofuata kuna kitu kipya kitakuja, na kwa sasa hatuwezi kuzungumza chochote.
Okay.
Kwa hiyo msimu unaofuata nafikiri tutakaa ndugu mwandishi hapa wa Bigwane, tutakuelezea kila kitu, kitu gani ambacho tunataka tufanye msimu unaofuata.
Labda mnajivunia kwa hizi safari ambazo mnazifanya? Mnajivunia?
Tunajivunia sana, tunajivunia kwanza sisi tunafanya vitu vingi sana. Nafikiri CEO alizungumza kuhusu swala la utalii ni sehemu ya maisha yetu.
Yes.
Hii ni kweli, utalii ni sehemu ya maisha yetu na tumefanya hivyo sehemu nyingi. Lakini si utalii tu. Sisi Group Admin Safari tumeiga vitu vingi sana kutoka club.
Okay.
Kwanza ukiondoa swala la utalii, pia tunafanya mambo mengi ya kijamii.
Kama charity.
Tunafanya vitu, yani mfano kuna safari moja tuliweza kutoa damu kule Magila.
Okay.
Tunafanya kuhusu swala la kusaidia watoto yatima, tulienda kule Soba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vitu vingi huwa tunavifanya kuhusu masuala ya kijamii.
Ambao vinaendana na klabu yenu.
Tunaendana na klabu yetu. Yaani unavyoona klabu inavyofanya vile kuhusu watoto yatima, kufua, wanakula pamoja, wanaenda labda kama magereza kama wapi, na sisi Group Admin Safari hivyo vitu vyote tunavifanya.
Okay.
Sidhani kama kuna matawi mengine au kuna magrupu mengine wanafanya kitu kama ambacho sisi tunafanya. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa sana kwenye group letu ambayo tumeyafanya.
Ambao mmeyafanya. Sawa, lakini pia klabu pia inanufaika na uwepo wenu, lakini pia ninyi kama viongozi mnajivunia hichi ambacho mnakifanya sana.
Tunajivunia sana.
Labda unawaahidi nini sasa kuelekea safari zijazo, kwa maana safari ya Mbeya, lakini pia safari ya fainali?
Tunawaahidi hii safari ya Mbeya kwa wasafiri wetu sisi, tunawaahidi vitu vikubwa, na nadhani wenyewe wanajua tukisema kitu huwa kinakuwa, huwa tunamaanisha.
Huo mnamaanisha
Wenyewe wanasema kwamba gharama kidogo, matumizi makubwa.
matumizi makubwa.
Yaani msafiri analipa kidogo lakini starehe anapata kubwa.
Anachokipata ni kingi.
Anachopata ni kingi. Kwa hiyo sisi ndo tuko hivyo yani.
Mnajeuri.
Tuna jeuri kubwa, na si jeuri tu, yani Tunafanya kitu kwa uhakika, yani kitu kwa uhakika kabisa. Na tukisema kwamba bwana tunaenda sehemu fulani, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, na kinakuwa.
Bila shaka wewe kabla hamjaanzisha tawi lenu la Group Admins Safari, ulishawahi kusafiri pia kwenda kuifuata Yanga yako kwenye mechi kupitia matawi mengine. Labda kwa experience yako ulionayo, ni magrupu yapi matatu bora kwa upande wako kuanzia group tupangie kuanzia namba 1 mpaka namba 3
Sawa.
tangu umeanza kusafiri?
Mimi toka nianze kusafiri nadhani na karibu huu mwaka wa 6 ama wa 7 hivi.
Okay.
Toka nianze kusafiri, na nimejaribu kusafiri na magrupu mengi mengi tu hivi. Lakini nilipokuja kwenye hili group la Admin Safari, mimi kwangu mimi ndo namba 1 kabisa. Kwa sababu ukisafiri safari zake una enjoy zaidi.
Okay. Okay.
Hilo ndo la kwanza, group Admin Safari. Hilo la kwanza. Group la pili kwangu mimi naona ni group Admin Safari. Kwa
Umeshalitaja.
si umesema magrupu matatu, naendelea kutaja na naendelea kupa na sababu zake.
Matatu. La kwanza group admins.
La kwanza group admins.
La pili group admins.
La pili pia group admins, kwa sababu naipa namba 2, unaposafiri yani inakuwa kama familia mnapokuwa kwenye gari.
Okay.
Maanake hili ndo group langu la pili, group admin Safari kwa ubora.
Kwa ubora. Group la tatu?
Group la tatu ni group admin Safari, kwa sababu unaposafiri na group admin Safari hii namba 3 sasa hili, yani kwa ubora, mnakuwa yani zile gharama zake zile ndio imefanya kuwa group namba 3 kwa ubora, group admin Safari.
Ehe. Na sababu hizo zote tatu ambazo umezitaja ndio ambazo zimekufanya pia na wewe ukajiunga nao kama mwanachama wa tawi lao?
Ndio.
Okay.
Hizo ndio sababu za msingi kabisa zilizonifanya mpaka mimi niwe mwanachama wa Group Admin Tanzania na kuwa mwenyekiti wa Group Admin Safari.
Na kwa upande wako unaamini kwamba hivyo vichocheo hivyo au hizo sababu zinaweza zikamshawishi mtu mwingine akajiunga na ile group?
Sio kumshawishi, na imewashawishi watu wengi. Maana ukisema kumshawishi mtu, wengi wamejiunga kupitia Group Admin Safari, ikiwa mimi mwenyewe.
Wengi wamejiunga kupitia hiyo. Ikiwemo wewe. Okay.
Kwa hiyo sio kumshawishi tu, tayari wameshawishika. Tena hata hii safari ya Tanga wengi tu wamejiunga na sisi.
Wamejiunga na nyinyi. Okay.
Kwa hiyo sisi kila safari lazima tuwe na mwanachama mpya, na mtu anaposafiri na sisi lazima alete mtu.
Alete mtu. Labda kwa upande wa timu yenu, mwenendo wa timu yenu, mnajivunia pia matokeo ambayo timu yenu inapata?
Kiukweli tunajivunia sana, na tunajivunia kwa matokeo ambayo tunayapata, kwa sababu tunawaamini sana wachezaji wetu sana. Tuna timu nzuri, tuna timu bora, yani timu yetu sisi imekamilika kila idara.
Okay.
Kwa hicho ndo tunajivunia, na ndio maana hata safari zetu tunazoenda tunakuwa na uhakika wa matokeo.
Mwaka wa 4 huu Yanga haijapoteza mchezo wote kwenye michuano ya CRDB Federation Cup. Pengine kwa upande wenu ninyi kama mashabiki, lakini pia wanachama wa Yanga, mnajivunia kwa kiasi gani, lakini pia mna kipi cha kuzungumza kuelekea fainali ya FA?
Tunajivunia kwa kiasi kikubwa, na kuelekea fainali ya FA, kwanza hatujajua tunaenda na nani, lakini yeyote atakayekuja mbele yetu sisi tunapita naye.
Mnamtamani nani kati ya Singida na Simba?
Wote tunawatamani, ila hasa huyu aliyotukimbia tarehe 8.
Mnatamani watani.
Aliyotukimbia tarehe 8 huyu tunataka tukutane naye fainali.
Na kuna kauli ambayo inatembea kwamba tunacheza na Simba lakini sio kwenye ligi. Hiyo inaashiria nini? Kwamba mnamtaka Simba lakini sio kwenye ligi, ni kwenye FA.
Tunacheza na Simba,
Kwa hiyo mnawaombea washinde nusu finali yao
tunawaombea washinde kwenye nusu fainali yao dhidi ya Singida, na wasije wakafanya makando yote, washinde ili tukutane kwenye fainali ya FA.
dhidi ya Singida. Kwenye finali.
Wasitukimbie.
Kwa hiyo naamini kwamba Simba wakifungwa na Singida itakuwa wamewakimbia.
Yes. Wakifungwa na Singida tunaamini moja kwa moja wametukimbia.
Wamewakimbia.
Wametukimbia kama walivyotukimbia tarehe 8, na ndivyo watakavyofungwa hivyo, watatukimbia tena, watajifungisha.
Watajifungisha.
Sasa sisi tunataka wasijifungishe.
Wasijifungishe.
Wafunge, washinde mechi yao, tukutane FA.
Mfano kama ungepewa nafasi ya kuishauri Simba labda waweke kikosi ambacho kinashinda kwenye mchezo wa nusu finali, ungewashauri?
Ningewashauri waweke wachezaji wao wote ili washinde.
Ungewashauri eh?
Yani washinde hiyo mechi.
Kwa hiyo mnawataka sana eh?
Tunawataka sana, yani tunawataka sana, yani sana.
Wao wanasema kwamba ninyi ndio mliwakimbia tarehe 8.
Hapana, sisi kwanza wanavyosema hivyo maana yake ni nini? Sisi viongozi wetu walishasema mchezo uko pale pale.
Na timu mkapeleka.
Na timu tukapeleka. Wao saa 8 za usiku wanasema hawaleti timu. Sasa ni nani aliyemkimbia mwenzie?
Kumbe wao ndio wamekimbia.
Wao ndo wamekimbia.
Kwa hiyo mnawataka huko.
Yaani tunawataka waje, yani hata leo hii waje. Lakini kwenye finali ya FA wasije wakakimbia.
Finali FA.
Yes.
Mbio za ubingwa unazionaje? Tofauti baina yenu ni pointi 4 mpaka hivi sasa, lakini yeye ana kiporo kimoja. Mbio za ubingwa mnazionaje?
Kwenye mbio za ubingwa mpaka sasa, kila mtu ashinde mechi zake ambazo amebakiwa nazo. Sisi tumebakiwa na mechi mbili. Sisi tumebakiwa na mechi mbili na wao wamebakiwa na mechi tatu. Kwa hiyo maana kila mtu ashinde mechi zake mbili.
Nyinyi mmebakiwa na mechi ngapi? Mbili. Ambazo ni
Ambazo ni Dodoma na Tanzania Prison. Basi wao wamebakiwa na mechi tatu ambao ni Singida,
na wao Singida na Ken Gold na Kagera Sugar.
Kengoli na Kagera Sugar.
Ndio. Mechi ya tarehe 15 hamchezi.
Hamna mechi tarehe 15. Hatuchezi. Hiyo mechi imeshaisha.
Imeshaisha eh? Kwa hiyo tunacheza hatuchezi?
Hilo swali kiufupi hatuchezi.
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 Imeisha.
Hiyo imeisha.
Sawa bwana, maliza na group admins Safari, maliza sasa na viongozi wenzako lakini pia wanachama.
Mimi kwanza ni washukuru viongozi wa Group Admin Safari kwa kuliendesha ili grupu kwa uadilifu mkubwa na kuendesha kwa pamoja. Ni kila tunachokaa tunapanga kila kitu tunaenda kwa pamoja. Lakini niwashukuru sana pia wasafiri wetu. Wasafiri wetu wamekuwa waungwana sana pindi tunapoweka mkeka wa nauli ule. Tunapoweka sisi mkeka wa nauli, mfano tunaweka leo pap, baada ya siku mbili unakuta gari imeshajaa.
Gari moja imesha.
Gari moja tayari imeshajaa. Kwa hiyo kiufupi wao wanatuheshimisha sana. Nawashukuru sana, lakini pia nawashukuru walezi wetu ambao ndo wanatupa sisi jeuri. Na wengine nawashukuru ni wale watu ambao hawasafiri lakini wanatusupport.
Au hamjawahi kuwaza kwamba kwenye hizi gharama zenu nafuu zinaweza zikawaingizia pia watu ambao hawafai kwenye magroup, kwenye matawi yenu?
Hapana, hiyo hatukuwahi kuwaza na sidhani kama kitu kama hicho inaweza kikatokea. Hatukuwahi kuwaza hicho kitu.
Mnamtambua vipi kwamba huyu mtu sio mamluki, huyu ni mwana Yanga mwenzetu?
Tunatambuana, sisi wenyewe tunajuana. Mfano mimi naweza nikamleta mtu namwamini huyu ni mwana Yanga na anakuwa ni mwanachama.
Mna kadi za wanachama zile. Okay, na kadi anayo na ameilipia.
Na kadi anayo na ameilipia.
Na wale ambao hawajalipia kadi mnawaambiaje?
Wale ambao hawajalipia kadi tunawashawishi wenyewe waweze kulipia
Okay, ili Yanga endelee kunufaika.
ili aanze kuendelea kunufaika kupitia yeye.
Yanga ya asali na maziwa,
Yanga asali na maziwa.
Yanga ya makombe.
Yes. Yanga makombe. Yaani makombe yote.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, nashukuru sana ndugu mwandishi.